E bwana mtazamaji wa Mnyasa Media, karibu sana kwenye chaneli yako hii pendwa ya Mnyasa Media. Niko na Kefa Chengula, shabiki wa Young Africans, tukiwa hapa ndani ya dimba la Benjamin Mkapa. Mchezo wa leo ni mchezo wa ligi kuu ya NBC Premier League. Wanakwenda kucheza dhidi ya Azam FC kuanzia majira ya saa 2 za usiku. E bwana Kefa Chengula, mambo vipi?
E bana, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Naam, naam.
Siku ya leo tumeamka salama.
Mambo yanaenda?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Yaani kila kitu bado tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kweli. Na tunashukuru bana kwa lazima inaenda vizuri. Na ambao wameshafunga kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani, nafikiri na wenyewe huko anaendelea vizuri. Kwa hiyo kila kitu kiko mahali pake.
E bwana, tuko hapa ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa, ama niseme tuko hapa karibu kabisa na uwanja wa Benjamin Mkapa hapa nje. Bila shaka dakika chache ambazo tunakwenda kushuhudia kiputwe ama masaa machache kiputwe cha mchezo wa ligi kuu ya NBC Premier League dhidi ya watani zenu Azam FC. Mimi nawaita watani kwa sababu nyinyi mna mtindo wa kuuziana wachezaji.
Siwezi kusema ni mtani. Mimi naweza kusema Azam FC ni mpinzani halali wa klabu ya Yanga. Yaani ukizungumza saizi timu ambazo ukiweka kwenye mzani unasema 50 kwa 50, basi ni baina ya Simba ya Azam dhidi ya Yanga. Lakini mtani automatically itabaki kuwa mtani ambao ni Simba Sport Club ambaye mwanzoni alikuwa ni mtani na alikuwa ni mshindani. Lakini amejitoa kwenye ushindani, amebaki kuwa mtani. Kwa hiyo ukisema Simba na Yanga na Azam ni wapinzani, nakubaliana na wewe 100% ni kweli. Yanga na Azam ni wapinzani kwa sababu ukiangalia hata takwimu tulizokutana sisi na wao zinaonyesha kabisa kwamba hatutofautiani. Ndio mimi Yanga Afrika ninaongoza kumfunga mara nyingi Azam, lakini sio kwa idadi hiyo kubwa. Umenielewa? Kama tunaongoza basi nafikiri ni 3 au 2, lakini tumekuwa na uwiano mzuri sana wa kufunga na kufungana. Kwa hiyo tofauti na ukiangalia kwenye upande wa pili, kwa maana upande wa Simba. Kwa hiyo binafsi nataka nikwambie Bwana Mnyasa kwamba leo tunaenda kucheza mchezo mgumu, mzito, na ukiangalia uwezo wa kocha mwenyewe Florent Ibenge, wachezaji wake akina Kitambara wanaonyesha kabisa Azam ni timu ambayo inahitaji walau hata kuchukua ligi kuu Tanzania bara. Kwa hiyo sisi leo kama klabu ya Yanga tumejipanga, tuko vizuri na tunawahakikishia, kwa sababu ukiangalia Bwana Mnyasa leo Kefa Chengula niko hapa Benjamin Mkapa mapema kabisa. Mechi ni saa 2 lakini saa 10 kamili juu mafikiri sasa inaelekea kwenye saa 10. Tuko hapa Benjamin Mkapa tukiwa tunafanyaje? Tunasubiri mchezo. Maana yake nini? Tuna uhakika 100% kwamba mchezo wa leo tunaenda kushinda, na ndio maana wanachama wa klabu ya Yanga ukiangalia tumefika mapema Benjamin Mkapa tukiwa na tabasamu na nguvu morali, kwa sababu hii yote inaonyesha kwamba huu mchezo tumeunuia kupata pointi 3, na tukipata pointi 3 leo Bwana Mnyasa, maana yake itakuwa ni game over, na Kefa Chengula nitarudi kwenye mic hizi hizi za Mnyasa kuja kuwatangazia kwamba bingwa wa ligi kuu Tanzania bara ni Yanga Afrika kama tukichukua pointi 3.
Endapo mtachukua alama tatu kwenye mchezo wa leo dhidi ya Azam FC, manake mnazidi kusogea mbele zaidi kwenye msimamo mwa ligi kuu ya NBC Premier League, manake kwamba mnawakimbia wapinzani wenu Simba, ambapo jana mchezo wao kule jijini Arusha umeweza kuahirishwa kutokana na uwanja kutokuwa rafiki, kwa maana ya maji yaliyojaa ndani ya uwanja uliweza kusababisha mchezo huo kuahirishwa. Unadhani endapo mtawafunga leo hii Azam FC, kuna haja tena ya kucheza kwa hofu na mashaka kumhofia mpinzani wenu anakuja kwa nguvu?
Mpaka sasa hatumhofii mpinzani. Ndio maana nishakwambia kwamba mpinzani wetu sisi ambaye labda kwa sasa tunamhofia ni Azam FC, lakini ukiangalia kwa mpinzani ambaye, kwa sababu Simba sasa tunavyozungumza anashika nafasi ya 4, maana yake automatically mimi sina pressure yoyote. Umenielewa? Na klabu ya Simba mpaka sasa hizi tunavyozungumza, maana yake tukishinda mchezo wa leo, different points, utofauti wa pointi itakuwa ni alama 12. Sasa alama 12 maana yake tunazungumza, maana yake tunasema alama 12 ndio itakuwa ndio gap la baina dhidi gap la alama dhidi ya Simba na Yanga. Kwa hiyo ukiangalia Bwana Mnyasa ni gap kubwa sana. Kwa hiyo mimi binafsi naomba maombi ya kila namna leo klabu ya Yanga tuweze kupata pointi 3 ili tuweze kutengeneza hilo gap. La tukifanikisha kutengeneza hilo gap, basi mimi nitakuwa na uhakika 85% ya klabu ya Yanga kuchukua ubingwa. Na ndio maana nimekwambia leo nikishinda hapa automatically mimi kwenye vyombo vya habari hususan kwenye hii media ya Mnyasa TV nitakuja kuwatangazia kwamba klabu ya Yanga automatically ni mabingwa wa ligi kuu Tanzania bara, kwa sababu sioni klabu yoyote ya kutishia usalama wa Yanga pale kileleni. Umenielewa? Sioni.
Kwa sababu kwa mara ya mwisho nimecheza na Simba na kwa mara ya mwisho vile vile pale ya Zanzibar nimecheza vile na Azam kwenye Mapinduzi Cup. Wote wawili hao hawajaweza kupata alama tatu dhidi ya Yanga. Kwa hiyo inaonyesha kabisa kwamba Yanga hata tukiweza kupata alama moja dhidi ya Azam, bado Yanga ana nafasi kubwa ya kuchukua ubingwa. Na ndio maana nasema hivi, sisi kama klabu ya Yanga ni maombi kuwaombea wachezaji wetu, benchi la ufundi pamoja na viongozi, ili waweze kufanya yale ambayo sisi wanachama tunatarajia watufanyie, kwa sababu sisi kama wanachama tumefika hapa Benjamin Mkapa tukiwa tumewiwa, tunafurahishwa na namna timu yetu jinsi ilivyo. Na mimi nataka nikwambie kitu kimoja Bwana Mnyasa, unajua watu wanachanganya sana, wanasema klabu ya Yanga inacheza vibaya, umenielewa? Klabu ya Yanga inacheza vibaya. Mimi nataka niwaulize kitu kimoja, hiyo klabu ambayo wanasema inacheza vibaya, na ndio klabu hiyo hiyo ambayo kwa mara ya mwisho tumecheza hapa Benjamin Mkapa dhidi ya Simba, tumechukua Mapinduzi Cup mbele ya Azam, tumechukua ngao ya jamii mbele ya Simba, na so far mpaka ninavyozungumza Bwana Mnyasa, klabu ya Yanga hatujafunga hata mchezo mmoja, umeelewa? Na hapa tulipofikia tunapozungumza, Yanga tupo unbeaten, na unbeaten ya Yanga Bwana Mnyasa, tumecheza michezo 33 pasipo klabu ya Yanga kupoteza mchezo. Kwa mara ya mwisho klabu ya Yanga tulifungwa na Tabora United pale Zanzibar, pale Chamazi. Maana yake tuna mwaka mmoja na miezi minne klabu ya Yanga hatujaweza kupoteza mchezo. Maana tuna unbeaten ya 33. Kwa hiyo leo tunaenda kuwaonyesha Watanzania ni namna gani tumejipanga. Brother, tumejipanga kweli. Wanachama wa klabu ya Yanga tumejipanga haswa.
Vipi vita nje ya uwanja?
Unajua vita nje ya uwanja labda wangekuwa wao wenzetu wa upande wa pili, maana na saizi naona kidogo moto umekolea kiukweli, mpaka wamepigwa faini ya milioni 15 kwa ajili ya hayo, kwa ajili unajua ukiona mtu umepigwa faini ya milioni 15 kwa ajili ya kujihusisha na mambo ya kishirikina, automatically manake wewe ni bingwa. Kwa hiyo mimi nina mashaka makubwa sana. Nina mashaka makubwa sana kama ingekuwa hii mechi labda ni yetu sisi dhidi ya wale ndugu zetu ambao tumesikia huko Arusha wamefanya mambo yao, ila ninachomshukuru Mungu kwamba hata zile dawa walizozimwaga huko Arusha, nafikiri yale maji yamesaidia kuzitoa zile dawa, kwa sababu kama zile dawa zingebaki pale, nafikiri kwa TRA nilikuwa na washauri kama wangeenda kuchagua uwanja mwingine, lakini ni kwa sababu zile dawa zao zimeondoshwa na yale maji, nafikiri pale TRA ile mechi inayofuata nafikiri ikapigwa pale pale na waudhibiti ule uwanja. Unajua hao ndugu zetu wa upande wa pili, ukiwapa nafasi kwenye haya mambo umekwisha. Na sisi pale Zanzibar tuliwapa nafasi kwenye haya mambo tukakwisha.
Ya kweli hayo bwana Kefa.
Ninachozungumza ni kweli, kwa sababu video zilitrendi. Sisi ndio wenyeji wa mchezo, wao waliingiaje mle ndani?
Lakini wao wanasema nyinyi hapa Benjamin Mkapa mna mtindo wa kupita nyuma mlango mwingine, hampiti pale mbele pale. Nyinyi pale mbele nyinyi pale huwa hampiti, mnazunguka zunguka nyuma mlango mnaingia ndani ya dimba la Benjamin Mkapa. Wanasema hivyo nyinyi ndo kawaida yenu.
Na ndio maana sasa hizi tunakamilisha mwaka mmoja Bwana Mnyasa, klabu ya Yanga haijaweza kupigwa faini kwa kujihusisha na mambo ya kishirikina.
Kwa hiyo siku hizi milango mnapita mlango la halali sasa hivi.
Sisi tunachotaka kukwambia ni kwamba wanasema ukubwa jalala, mabaya yote tumekabidhiwa sisi. Umeelewa? Kila jambo baya tunakabidhiwa sisi, lakini tuwaambie kwa namna tulivyojipanga kwa klabu ya Yanga jinsi tulivyo, hatuwezi kutegemea shiriki. Klabu ya Yanga ndio klabu pekee inayomtumainia Mwenyezi Mungu. Umeelewa? Na ndio maana tunasema sisi tunamtanguliza Mwenyezi Mungu kwa kila jambo, na tuna uhakika leo hapa tunaenda kuvuna pointi 3. Hiyo no doubt, kwa namna tulivyojipanga, kwa sababu sisi klabu ya Yanga tumejipanga ndani ya uwanja, tumejipanga nje ya uwanja.